Pasi shaka umzima buheri wa afya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Karibu katika kipindi hiki maalum kabisa ambapo tunazungumzia kuhusiana na asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Mimi ni Noah Laltaika studio. Katika kujadili hili tunaye ndugu Rhobi Samwelly ambaye ni mkurugenzi wa Hope for Girls and Women in Tanzania kutoka Musoma kule mkoani Mara. Habari ya kwako Rhobi?
Nzuri, habari ya kwako?
Karibu sana TBC.
Asante sana. Asante.
Nina ndugu Hamis Abeid Baruani ambaye ni mtaalamu wa saikolojia pia katika kujadili hili la asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Karibu sana ndugu Hamisi.
Nashukuru sana.
Habari za wapi?
Alhamdulillah, niko Dar es Salaam hapa hapa.
Dar es Salaam hapa hapa. Alhamdulillah. Mtazamaji, mimi ni Noah Laltaika na moja kwa moja nianze na wageni wangu hawa katika kujadili hili la asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Ndugu, tukianza na ndugu Barwan, asasi za kiraia zinachangia vipi katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kisiasa katika maendeleo ya taifa?
Moja, nashukuru kwa kuwa hapa. Mbili, nashukuru kwa swali lako. Kimsingi kwenye uchumi tunasema serikali ina play sehemu kubwa sana, lakini kuna kama zaidi ya asilimia 40 ambazo taasisi binafsi zinafanya kazi kwenye kuleta maendeleo. Na hiyo kwa sisi Tanzania, kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni ambazo zimepitishwa na Bunge, so far mpaka sasa hivi tunaona asasi za kiraia hizi zinachangia pakubwa sana. Moja, kwenye shughuli za kisiasa, za kijamii na kiuchumi kwa ujumla. Mfano, unajua so far sasa hivi sisi Tanzania tuna zaidi ya asasi za kiraia zaidi ya 9,000. Kama sijakosea vizuri ni 9,700 kama 77. Kama sijakosea au kama zitakuwa zimeongezeka kwa sababu kupungua ni ngumu. Lakini kwenye taasisi zote hizo ukiangalia kwa mujibu wa takwimu na sensa, asasi za kiraia kwa hapa Tanzania zimeajiri zaidi ya watu 21,000. Sasa asasi hizi watu 21,000 ni watu wengi sana ambao wanategemea vipato vyao, familia zao zinategemea huko. Na watu 21,000 ni watu ambao wameajiriwa direct moja kwa moja. Sasa watu 21,000 wana familia huku nyuma. Tunashumu mtu mmoja anaweza kuwa labda na watu watatu tegemezi, labda na baba, na mama, ana wadogo zake, ana watoto. Kwa hiyo unaweza kujaribu kuona namna gani hizi asasi za kiraia zenyewe tu kama zenyewe zina mchango gani mkubwa kiuchumi. Hapo nimekwambia issue ya kiuchumi, tunaongelea ajira na mzunguko wa fedha unapokuwepo. Watu 21,000 sio mchezo shehe wangu. Lakini hizi asasi zinalipa tax nyingi kwenye nchi. Sehemu ambazo zimepanga zitalipa hizo levy mbalimbali za halmashauri zilizopo, zitatoa kodi, zitafanya nini, hizo vitu zinaenda kusaidia maendeleo katika sehemu husika. Lakini pia kwa mfano kwenye kuchangia kwenye siasa hapa juzi, hii miezi kadhaa hii kuna asasi nyingi sana za kiraia ambazo zimepewa vibali vya kutoa elimu ya uchaguzi. Huu uchaguzi ambao tupo. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na asasi za kiraia. Serikali imefanya sehemu yake, hata nyie TBC mmefanya sehemu yenu kutoa elimu kama sehemu ya serikali, lakini kuna asasi nyingi sana za kiraia ambazo zimefanya kazi kubwa sana mitaani huko local government kutoa elimu na kuelimisha jamii kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi hizi asasi za kiraia ni sawa tunaichukulia ni sawa na matairi kwenye gari. Serikali ndio engine, serikali ni engine, serikali ni gearbox, serikali ni kila kitu kwenye gari. Umeona? Lakini hizi asasi za kiraia kuna namna sasa hivi tunazichukulia kama matairi ili gari liende vizuri. Na bahati nzuri kwa sasa hivi sisi Tanzania tuna historia au tuna mawanda mapana na hizi asasi za kiraia kwa sababu rais wetu Daktari Samia kwenye historia yake na keria yake pa kufika hapa kuna sehemu alifanya kazi kwenye asasi za kiraia. Kwa ndo maana unaona sasa hivi ni kipindi pekee ambacho asasi za kiraia zinafanya kazi nyingi, zinapata ushirikishwaji mkubwa serikalini na kwenye jamii zinafanya vizuri sana.
Asante sana ndugu Hamis Baruani, lakini nikija kwako ndugu Rhobi Samwelly, Unafikiri ni kwa nini kuwepo na ushirikiano kati ya asasi za kiraia na serikali kuna umuhimu gani katika maendeleo ya taifa?
Kuna umuhimu mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu serikali inachangia kuleta maendeleo, lakini pia asasi za kiraia zinasaidia serikali kuhakikisha kwamba inafikia malengo ya kuleta maendeleo katika jamii yetu, na hasa katika kusaidia kutatua changamoto ambazo zipo ndani ya jamii. Kwa mfano, ninaweza nikasema eneo moja wapo la ukatili wa kijinsia, ambapo shirika la Hope for Girls tunafanya kazi. Lengo ni kuondoa ukatili wa kijinsia, lakini tunaisaidia serikali kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia huu unaondoka ndani ya jamii yetu ili maendeleo yaweze kufikika. Kwa sababu tutapokuwa na ukatili wa kijinsia, basi kwanza usawa wa kijinsia hakuna, maendeleo hakuna, yatakuwepo upande mmoja, kundi moja, na kundi lingine litaendelea kudidimia na kushindwa kuendelea. Kwa mfano, tunavyojua kundi kubwa linalopata ukatili ni wanawake na watoto. Kwa hiyo ili tupate usawa wa kijinsia na tuondoe ukatili wa kijinsia, asasi zisizo za serikali zinachangia kutoa elimu ndani ya jamii yetu, kuelimisha, kutoa fursa kwa makundi maalum, wanawake, watoto wa kike ambao unakuta saa zingine kuna mila na desturi zinazomgandamiza mtoto wa kike ama mwanamke, haruhusiwi kuongea mbele ya watu, kutoa maoni yake, lakini unakuta huyu mwanamke akipata fursa hii akatoa maoni yake, yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Lakini tuangalie upande wa kusoma. Kuna mila na desturi au jamii ambazo hazimtangulizi mtoto wa kike kwamba anafaa kuendelea na masomo. Wanaona mtoto wa kiume tu ndiye anayepaswa kuendelezwa kielimu. Lakini kumbe ukimuelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha jamii nzima. Mama akielimika, watoto wataelimika, maana ndiye anayekaa na watoto kwa muda mrefu. Na tunaona sasa hivi serikali yetu, niseme, tuna wakina mama ambao wakiendelezwa vizuri watakuwa viongozi wazuri na watakuwa na mchango mkubwa sana ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kuleta maendeleo.
Mtazamaji, huyo ni Rhobi Samwelly kutoka kwenye asasi inaitwa Hope for Girls and Women in Tanzania kule Musoma mkoani Mara. Na kumbuka hii leo tunazungumzia kuhusiana na asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Nikirudi kwako ndugu Hamisi Baruani, asasi za kiraia zina nafasi gani katika kuimarisha uwajibikaji wa viongozi wa umma?
Nashukuru. Moja, kwenye swali hilo limekaa kimtego mtego, lakini
Tegua mtego.
serikalini kuna sekretarieti ya utumishi wa umma na maadili, si ndio? Ambayo sekretarieti ya utumishi wa umma ndio inasimamia nidhamu na kila kitu na miongozo yote. Lakini kwa nchi nyingi za Kiafrika tunaona asasi za kiraia nyingi ambazo zimejikita kwenye kufanya shughuli za kutetea haki za binadamu, kutetea maadili, kutetea utumishi wa umma na governance kwa ujumla, zinafanya kazi kubwa sana. Sisi Tanzania hapa tuna asasi nyingi sana za kiraia ambazo zinafanya shughuli hizi za human right defending, kuna zinafanya shughuli za governance na nyingine zinafanya kazi kubwa sana. Na moja kati ya kitu ambacho kinachangia zaidi kwenye good governance ni kwamba hizi asasi za kiraia zinakuwa kama watchdog. Ya watchdog ya namna viongozi wa umma wanavyoenenda na mambo, wanavyofanya mambo yao. Imekuwa kama watchdog. Ndio maana sasa hivi ukiona kuna kiongozi wa umma kakosea kidogo au kuna jambo halijaenda sawa kidogo, ndani ya nusu saa utaona tayari press conference nyingi sana utaona asasi za kiraia ambazo zinadili na mambo ya human right na governance. Utaona press ni nyingi. Yaani tokea sasa hivi kiongozi wa umma akafanya jambo ambalo ndivyo sivyo, utaona press zinakuwa nyingi. Kona hii, kona hii, kona hii, wanaongea, wanakemea, wanalaani, wanafanya hivi, wanatoa awareness. Kwa hiyo hii inasaidia. Hii inasaidia pia viongozi wengi wa umma kuanzia ngazi ya mtaa na kuendelea kufanya kazi zao kwa umakini, kwa sababu wanajua Nikienenda ndivyo sivyo, maana yake kuna watu ambao wanaangalia na kuna watu watatoka hadharani kusema, kwa sababu hizi taasisi ambazo zinadili na kwenye engo hii ya human right na governance kwamba zenyewe ziko huru, na ni mazingira ambayo serikali imetengeneza hizi asasi ziwe huru kufanya shughuli zao. Kwa ziko huru kabisa. Kwa ikitokea mtu ameenenda ndivyo sivyo, hizi asasi zinakuwa huru kusema, na kuna nyingine zinaenda hatua nyingi zaidi mpaka kushtaki, kupeleka kesi mahakamani. Tumeona tumeshuhudia baadhi ya kesi au baadhi ya watu au taasisi za umma au watu, hizi asasi za kiraia zimepeleka hizi kesi nyingi nyingi tu mahakamani na nini. Kuna baadhi ya mambo mengine au kuna baadhi ya sheria ambazo unakuta labda wenyewe wanaziona haziko vizuri, wanaenda mahakamani kushtaki zirekebishwe, au wanaandika memorandum nyingi nyingi wanazipeleka bungeni au. Kwa hiyo kimsingi wa mimi binafsi naona hizi asasi za kiraia kwa kweli zinasaidia sana kushape pia viongozi wa umma, lakini pia kushape namna gani viongozi waenende na mambo. Inasaidia sana kwa sababu zisinge kuwepo hizi kama watchdog ya mambo, maana yake watu wangekuwa wanajiamulia tu kufanya mambo. Inaweza tu akatoka mtu labda kiongozi wa mtaa au kijiji au kata au wilaya, akaamua tu kufanya kitu anachotaka yeye kukifanya tu, bila kuangalia maslahi mapana ya watu wengine. Sasa hizi asasi za kiraia zinasaidia.
Asasi za kiraia ni moja ya magurudumu kuleta maendeleo yetu. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi maalum tukizungumzia asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa, na tuko na ndugu Rhobi Samwelly, mkurugenzi Hope for Girls and Women in Tanzania. Lakini vile vile umetoka kumsikiliza Hamis Abeid Baruani ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, pia akiwa anashiriki katika mada yetu hii mezani kwa siku ya leo. Nikija kwako ndugu Robi, tumezungumza na umemsikia Baruani akielezea mchango mkubwa wa asasi hizi za kiraia na kwamba zinahitaji kulindwa. Swali ni kwamba ni nini kifanyike kuboresha mazingira ya kisheria kwa ajili ya asasi za kiraia?
Asante sana kwa swali lako zuri. Nini kifanyike ili kuboresha mazingira ya asasi za kiraia ili ziweze kutoa mchango mkubwa wa maendeleo ndani ya taifa? Nikiangalia sasa hivi Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo iko chini ya waziri wetu Dorothy Gwajima, anajitahidi sana kuhakikisha kwamba wizara inakuwa karibu na hizi taasisi, asasi za kiraia. Kwa jinsi gani niseme? Kwa sababu kuna sera mbalimbali ambazo tayari tunazipitia kama viongozi wa asasi hizi za kiraia ambazo zinalenga kuleta mwelekeo mzuri wa mazingira wezeshi, mazingira mazuri kwa ajili ya asasi za kiraia katika kuchangia maendeleo ndani ya taifa. Kwa mfano, kumekuwa na changamoto kidogo hasa upande wa kodi ambazo zimekuwa zikitozwa katika hizi asasi zisizo za kiraia, kodi ambazo zinaonekana zinakuwa ni kodi zenye kujidabo. Sasa tayari kupitia wizara hii kwa kushirikiana na wataalamu hao wa masuala ya kodi, swala hili linazungumziwa na tunaona linawekewa utaratibu mzuri kwa makubaliano ya wanaasasi wote kwa pamoja. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi ambayo zingine ambazo zinaonekana baadhi ya asasi za kiraia kutopata ruzuku, kutopata fedha ili ziweze kusaidia kutatua changamoto ya malengo yao ambayo walianzisha kufanya. Kwa hiyo tayari kuna sera inaandaliwa ni jinsi gani serikali yetu ya Tanzania itakavyoweza kuweka mazingira rafiki kuzisaidia zile asasi za kiraia ili kuweza kupata ruzuku na kuziwezesha zenyewe kuweza kuendeleza shughuli zao ili kutatua zile changamoto na kuisaidia serikali yetu ili tuweze kupata maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo ninaweza nikaona mazingira, kuna sera ambazo zinapitiwa sasa hivi na majuzi tu tulikuwa Morogoro kwenye ilikuwa ni kupitia sera ya fedha, ni jinsi gani ambavyo inaweza ikafanikisha kusaidia asasi za kiserikali na jinsi gani zinaweza zikashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaona kabisa moja kwa moja matokeo ya shughuli za asasi za kiserikali, hasa tunapopata fedha tunafanya kazi zetu na jinsi tunavyotoa taarifa. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni jinsi gani mifumo iweze kusomana. Mfumo wa maendeleo ya jamii usomane na Wizara ya Fedha, akisema akiangalia Hope for Girls ilipata fedha kutoka wapi, ripoti yake ya mwaka hii hapa, ilipata fedha kutoka wapi, kutoka shirika hili, kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, moja kwa moja wanakuwa wanaona. Kwa hiyo tunaona kuna mazingira ambayo kama hayo, lakini naweza nikasema nipongeze serikali yetu ya Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo tuna sera wezeshi kwa asasi za kiraia ambazo zinatoa fursa ya watu kuanzisha asasi za kiraia ili kukabiliana na changamoto fulani. Sijawahi kusikia kuna watu wanataka kuanzisha asasi ya kiraia na wakazuiliwa, na wakiwa na lengo la kutatua changamoto ambayo inaendana na tamaduni zetu za Kitanzania. Sijawahi kusikia. Kwa hiyo kila wanaotaka kukabiliana na changamoto fulani wanapata fursa, na kwa kweli wanapata pia ushirikiano kutoka kwa viongozi wa serikali. Naweza nikasema tu kwa kifupi hivyo, kwa mazingira hayo, japo serikali yetu iko makini kuangalia zile changamoto na kuweza kukabiliana nazo ili kuweza kusaidia hizi asasi za kiraia ili kuweza kufanya kazi zake vizuri kwa kuwajengea mazingira mazuri. Ninampongeza rais wetu tena kwa maana yeye pia ametokana na asasi za kiraia, maana amefanya kazi huko, na sasa hivi kwa kweli tunaona kabisa jinsi ya ushirikishwaji ambao unaendelea kupitia na Congo National Council of NGOs. Tuna iko active sana na kila mwaka tunafanya vikao vyetu, lakini pia changamoto zinajadiliwa vizuri. Imeanzia ngazi, iko ngazi ya taifa mpaka ngazi ya wilaya, katika kila wilaya nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi tunao viongozi kuanzia ngazi ya wilaya, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali kuja ngazi ya mkoa, lakini tuna uwakilishi katika baraza la National Council of NGOs. Unaona, kutokea kwenye wilaya kuja mpaka taifa. Kwa hiyo tuna baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali ambalo huwa linakutana na viongozi wanakutana kwa pamoja, wanajadili changamoto ambazo zinakabili sekta hii ya taasisi zisizo za kiserikali ili kuweza kutatua changamoto zake, zifanye kazi vizuri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi maalum tukizungumzia asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Umetoka kumsikiliza ndugu Rhobi Samwelly akikueleza namna ambavyo yeye anafikiria kuhusiana na sheria, upande wa kisheria zaidi kwenye hizi asasi za kiraia. Lakini nirudi kwako ndugu Hamis Baruani. Unafikiri sheria na sera za serikali ziko ambazo zinaathiri kazi mbalimbali za asasi za kiraia na ni zipi pengine?
Sasa hapo kwenye sera na sheria kuna perception ya aina mbili inatakiwa tuielewe. Moja, kwa utaratibu wetu sisi kama taifa, sera na sheria zetu utungwaji wake ni utungwaji shirikishi. Kwa maana kwamba ile bili mpaka ifike bungeni na nini, kuna kamchakato inapitia. Na ikisharatibiwa hapo ikienda bungeni, kuna GN lazima itoke, si ndio? Ile government note lazima itoke kwa kutaarifu umma kwamba wenye maoni juu ya sheria hii wafike bungeni au ukumbi wa Msekwa au bunge la Dar es Salaam au wapi. Of course wenyewe huwa mnatangaza kila sheria yoyote ile ya nchi itaka kubadilishwa, itaka kutungwa, kunakuwa kuna kalumu hivi kawahusika kwenda kutoa maoni. Hata mbe sio muhusika. Kwa mfano mimi huwa naenda kutoaga maoni mengi sana bungeni pale. Nikiwa tu around hivi tangazo bana kuna 1 2 3, Kuna bilia serikali inatakiwa iende pale watu wachangie, naenda. Kwa hiyo kwenye issue za sheria nachelea kusema kwamba sheria tulizonazo na miongozo kuhusu asasi za kiraia iko vizuri sana. Na kwa nini wasema iko vizuri? Kwa sababu utungwaji wake ni utungwaji shirikishi. Unajua sisi bahati nzuri Tanzania sheria zetu sasa zitungiwi chumbani. Kwamba anakaa mtu mmoja chumbani au hotelini anatunga sheria kwa ajili ya mambo yetu ya nchi hii. Sisi Tanzania tumebarikiwa mifumo mizuri sana na viongozi wetu wanaendeleza mifumo mizuri sana. Sisi haipo hiyo. Sheria itatungwa na wataalamu wa wizara, watatoa maoni yao. Baada ya maoni, kabla haijapitishwa bungeni wala haijasainiwa na Mheshimiwa Rais, kuna kamchakato kwa wananchi kuchangia. Wananchi wote wanaitwa bungeni. Kama ni sheria inahusu asasi za kiraia, maana yake asasi za kiraia karibia almost zote zinataarifiwa, jamani, siku fulani labda utakuwa kuna mjadala, yani kuna open debate ya kuhusu mabadiliko ya sheria ya asasi za kiraia au mabadiliko ya sheria hii, jamani nyie njooni na wananchi wenye maoni njooni. Kwa watu wanakutana pale ukumbi wa Msekwa bungeni pale, wanakaa ukumbi wa Msekwa, wanajadiliana, wanachakata, watu wa wizara wanachukua maoni sahihi, wanachukua point, wanachakata na nini, wanaimoldi vizuri, inaenda bungeni. Bungeni pia haipiti tu sheria. Bungeni pia wanajadili wabunge. Na mle kuna wabunge ambao wanatokana, kuna wabunge wa viti maalum wanaotokana na mambo haya. Umeona, kwa wanakaa mle wanajadili, wanachakata na nini, bunge zima, matokeo yake ndio sheria inapita na kuja inasainiwa. Kwa hiyo kwenye sheria na miongozo kuhusu asasi za kiraia, mimi binafsi naona iko vizuri sana sana sana, iko vizuri sana.
Mtazamaji, ni asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa ndilo tunalojadili kwa siku ya leo hapa studio, na tungependa kuwa na mengi, lakini kipindi hiki kinafika ukingoni. Kumbuka ni ndugu Rhobi Samwelly, mkurugenzi Hope for Girls and Women in Tanzania, na ndugu Hamis Abeid Baruani ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, ndio ambao walikuwa wakitupitisha katika asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Dakika moja moja za kuelezea wakati tunaelekea kufunga kipindi, chochote ambacho unaweza kueleza kuhusiana na asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa.
Kikubwa zaidi ambacho cha kueleza ingekuwa kama kutoa ushauri, na of course wananisikiliza watu wa serikali na watu wa chama changu, chama tawala, tukiweza kuona namna tukaongeza idadi ya wawakilishi kupitia kundi la asasi za kiraia, tutafanya kitu kikubwa sana. Yaani hizi asasi za kiraia tukapata angalau tukaongeza viti maalum hata watano tu au hata wawili, tukapata mwingi waliopo tuongeza, tukapata hata mmoja kutoka Tanzania bara, mmoja kutoka Zanzibar, tuongeze idadi ya ili kundi bungeni. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema kwa sababu nimekutajia statistic hapo, asasi za kiraia zimetoa ajira zaidi ya watu 21,000. Watu 21,000 direct employment mzee, chain yake hiyo multiplication yake ukiifanya hiyo ni watu wengi sana. Yaani ukifanya multiplication ya waajiriwa 21,000 ni balaa. Wewe sasa hivi umeajiriwa TBC hapa, lakini multiplication ya watu ambao wako mgongoni kwako huko ambao wanategemea mshahara wako hapa TBC mzee, sio mchezo. Yaani una watu kama 10 hivi ambao ni wanufaika wa mshahara wako huu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hili ni kundi kubwa sana na ni kundi ambalo lina nguvu. Kama itaonekana inafaa na wakubwa wetu watajadili vizuri. Tuta tukaona ili kundi tulipe upendeleo pia, kama kuna sheria zitabadilika hapo tutafanyia, sijui tutafanyia kitaalamu, lakini natamani hizi asasi za kiraia ziwe zina wawakilishi mle angalau wengi wengi, au sio wengi sana, hata watano tu inatosha kupeleka kuwa na hiyo message ya moja kwa moja ya asasi za kiraia.
Dakika moja kwako Rhobi.
Asante sana. Mimi nitoe maoni yangu tu kwamba Jamii yetu inakabiliwa na changamoto, na hizi changamoto zinazotukabili ili tuweze kuzitatua lazima tuwe na hizi asasi za kiraia ili ziweze kutatua. Na kuna changamoto ambazo kama baba anaweza akaziona, lakini kama mwanamke pia anaweza akaziona. Nipende kutoa wito kwa wanawake wenzangu kuanzisha mashirika yasiyo ya kiserikali ili tuweze kuendelea kutatua changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu. Nina imani kabisa kama mama unaona changamoto ambazo zipo zinatuzunguka, ukianzia ndani ya familia mpaka ndani ya jamii. Kwa hiyo tayari serikali yetu ya Tanzania ina sera nzuri kabisa, sera wezeshi, sera rafiki za kuwataka kuanzisha mashirika yasiyo ya kiserikali. Nitoe wito kwa wanawake, tusilale usingizi. Changamoto ziko nyingi. Mimi kama Rhobi nimesimama na swala la kukabiliana na ukatili wa kijinsia na mila na desturi zinazomgandamiza mwanamke na wanawake kama vile ukeketaji, ndoa za utotoni ambazo zinazimisha ndoto za watoto wa kike na wanawake, na kwa kuzimisha hizo ndoto zinadidimiza maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Lakini tutakapoziondoa, na imani tutakuwa mbele, tutasonga mbele, familia zitaendelea vizuri, lakini wanawake na watoto na jamii yetu kwa ujumla itapata maendeleo mazuri. Naomba tuamke, tusilale. Wanawake ambao waanzilishi wa asasi zisizo za kiraia ni wachache sana. Naomba sasa tutumie fursa hii tuanzishe ili tuweze kukabiliana na changamoto, tuisaidie serikali yetu kuleta maendeleo ya Tanzania. Asanteni sana.
Nami ni kushukuru mtazamaji, ni washukuru sana ndugu Rhobi Samwelly, mkurugenzi Hope for Girls and Women in Tanzania, lakini pia mtaalamu wa saikolojia ndugu Hamis Abeid Baruani. Niwashukuru sana kwa kushiriki katika kipindi hiki. Mtazamaji, na kufikia hapo basi hatuna la ziada. Kumbuka hii leo la kwetu lilikuwa asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa. Mimi ni Noah Laltaika, hadi wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.